Inna hadhani, Musa na Haruna, lasahirani, hawa ni wachawi wawili. Yuridani an yukhrijakum, wanataka wawatoe, min ardhikum, kutoka katika mamlaka ya nchi yenu, bisihirihima, kwa kutumia uchawi wao. Wayudhhiba bitariqatikumul muthla, na wanachotaka pia waondoshe tamaduni zenu za asili, tamaduni zenu za kale, tamaduni zenu mulizokuwa mkiishi nazo. Wanasema hivyo wakubwa hawa katika kujipendekeza kwa Firauni laanatullah. Kwa hivyo wao wao wakatoa rai inayosema faajmiu kaidakum, ili mumshinde Musa na Harun, kusanyeni mipango yenu yote, mipango yote inayowezekana. Thumma atu swafa, kisha muje mkiwa mmejipanga vizuri. Waqad aflaha alyawma man istaala, atakayeshinda leo atakuwa mtu huyo ndiyo aliyefanikiwa. Maneno haya yako katika Suratu Taha. Kwa hivyo tulifika hapa, qala almalau min qaumi firauna, wakasema wakubwa katika watu wa Firauni, inna hadha lasahirun alim, Musa ni mchawi aliyemjuzi. Ay qala alashrafu minhum, wakubwa katika wao wakasema, wahum ashabu mashuratihi, na hawa ndio wale watu wa ushauri wa Firaun. Inna hadha alimun bisihri, Musa ni bomba katika uchawi. Mahirun fihi, amekwenda mbali mno katika uchawi. Wa qauluhum, na kauli ya hawa almalau, alimun ay balighul ghaya, amefika kiwango cha juu kabisa. Fi ilmi sihiri, katika ilmu ya uchawi. Wa khadaihi wa fununihi, na khadaa za uchawi na fani za uchawi. Musa amekwenda mbali mno. Hii ni triki au ni njia za watu wote wanaotaka kufanya dhulma, kumdhulumu mtu, huwa kwanza wanamtafutia sifa mbaya. Wakisha kumpamba na ile sifa mbaya, hata kama watakuwa wakimdhulumu, watu watakuwa wanasema kajitakia mwenyewe, amekwenda kuroga nyumba kubwa, kajitakia mwenyewe. Kama shehe, kwa nini akazungumza siasa? Anabondwa shehe, lakini watu wanasema kwa sababu palishatangazwa huyu anajihusisha na siasa. Neno hili walilitumia mafarao kwa ajili ya kumtaka kumdhuru Musa, wakasema mchawi. Na watu wa dunia ya sasa wanapotaka kumdhuru mwana wa zuoni huwa wanamvisha lemba, ametoka katika kazi yake ya dini, ameingia kujishughulisha na mambo ya siasa. Kwa hivyo hapo wewe unakuwa halali kufanywa chochote kile, na watu wakiamini kwamba kama kwamba huyu ametaka mwenyewe kwa sababu amejiingiza katika mambo yasiyomuhusu. Hii ni kampeni ya watu wanene toka wakati wa akina mafarao. Tuko pamoja eh? Tayib, hadithi ya Bwana Mtume inasema Mwenyezi Mungu anapomtakia kiongozi kuwa kiongozi bora, kuwa kiongozi mwema, Mwenyezi Mungu humjaalia kiongozi huyo washauri walio wema. Ikiwa yule kiongozi kaongoza njia iliyo bora, wale washauri wake wanamsaidia katika ile njia aliyoelekea.
Na kama yule kiongozi kwa bahati mbaya akaelekeza njia iliyo sio, wale washauri wake kwa kuwa Mungu kamtakia wema, wanathubutu kumwambia mzee, huku hapana, kuna tatizo moja mbili tatu. Lakini dunia ya leo kuwapata washauri kama hao wa kumwambia hapana, huku siko, inakuwa nadra sana, isipokuwa yule ambaye amehifadhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda pamoja eh? Tayib, yuridu Musa anachotaka an yukhrijakum, anataka awatoe min ardhikum, kutoka katika madaraka na mamlaka ya nchi yenu. Ay yukhrijukum min ardhi Misra, anataka awatoe katika madaraka ya ardhi ya Misri, bisihiriha, kwa kutumia uchawi wake. Mtu kama Firauni akiwa yuko katika madaraka, alafu washauri wake wanamwambia anachokusudia Musa ni kukutoa katika madaraka. Wewe unafikiri Firauni hapo anakuwa na ghadhabu za kiasi gani? Kumbe huyu anataka kunitoa katika madaraka. Tumefahamiana. Famadha taamurun, ay bi ayi shay'in taamuruna an naf'al fi amrihi, mnatuamrisha nini muheshimiwa tufanye kuhusiana na suala la Musa? Wanasema wale malau wanamuuliza Firauni laanatullahi alaihi, wanamuuliza hivyo. Wa bi ayi shay'in tushiruna fihi, na jambo gani mnaloliashiria tulifanye katika kumuangamiza Musa na watu wake? Qala al-Qurtubi, Imamu al-Qurtubi anasema, qala Firaunu, Firauni ndiyo aliyosema, famadha taamurun, nyinyi muna ushauri gani? Kwa sababu akiniondosha mimi katika madaraka na nyinyi ndiyo supu ishawakosa, mnasemaje? Tuko pamoja. Wakila, kauli nyingine, huwa min qauli lmalai, ni kauli ya wale washauri. Ai qalu, walisema li Firauna, kumwambia Firauni wahada, hali akiwa peke yake. Famadha taamurun, kama yukhatabu ljabbaruna waruasau, ule wingi wakati mwingine huwa wanazungumzwa wale watu wakorofi na wale walio na madaraka, kwa ile heshima wanakuwa kama wako wengi. Ma tarauna fi kadha, mnaonaje nyinyi katika jambo kadha? Qalu, ndipo waliposema wale wale almalau, kama umetutaka tutoe mawazo, arjihi wa akhahu, mpe muda yeye na ndugu yake. Wa arsil fil madaini hashirin, peleka mikoani huko watu watakaokusanya wataalamu na wachawi. Ya atuka, watakujilia wakusanyaji hao, bikulli sahirin alim, na kila aliyebobea katika uchawi, aliyemjuzi kama hivi alivyo Musa au kumzidia. Washauri wanatoa fikira hizo. Kwa kipindi hichi mpe muda la kufanya wewe, tuma watu wako wapite katika mikoa mbalimbali, madain huko mashamba ndiyo kwenye mambo, wapeleke mikoani huko, mashambani huko, vijijini huko, watakujilia watu utakao watuma, bikulli sahirin, wakiongozana na kila mchawi alim, aliyemjuzi wa kweli kweli. Aya atuka bikulli sahirin mithlihi, Watakujilia na kila mchawi anayefanana na yeye, mahirin fi sihiri, aliyobingwa katika uchawi. Wakana ruasau saharati, na walikuwa wale mabingwa wa uchawi, biaqsa saidi Misra, walikuwa nje nje uko mbali kidogo ya ardhi ya Misri. Kwa hivyo Firauni anashauriwa awatume watu wake kwa ajili ya kwenda kuwatafuta wachawi. Tayib, wajaa saharatu Firauna, wakaja wachawi wa Firauni. Qur'ani inachupa katika kueleza habari zake, kwa maana Firauni aliwatafuta watu wake, akawapeleka mikoani kwenda kuwatafuta waliobobea, wakielezwa kabisa kuna mtu anamtania mzee, mzee anataka watu waliobobea katika uchawi. Kwa hivyo ilipofika siku, wajaa as-saharatu Firauna, wakaja wachawi wa Firauni. Qalu, wakasema, bwana mkubwa, tumekuja, inna lana la ajra, je, tuna malipo maalum? Imetangulia inna lana, maana yake tuna malipo maalumu sisi. Inna lana la ajra, tutapata zawadi, tutapata malipo. In kunna nahnu alghalibin, ikiwa sisi ndio tutakaye ibuka kuwa washindi. Wajue kwanza wanachao. Umefahamu eh? Hakuna kujitolea hapo baba, kila mtu achukue chake. Wanamwambia Firauni, a inna lana la ajra, je, tutapata malipo sisi? In kunna, in waweza ukaisoma kwa maana ya sharti, na in waweza ukaisoma kwa maana ya mukhaffafatun minathaqila. Wanakusudia innahu, kwani kunna nahnu lghalibin, siye tunavyojiona tushashinda. Ukiisoma innahu kwa maana ya innahu, kwa hakika sisi kunna tumekuwa nahnu lghalibina, sisi hapa washindi. Kwa hivyo tunataka tujue kabisa chetu. Ushafahamu? Hiyo ni tafsiri moja. Tafsiri ya pili ndiyo a innala na la ajra, tutapata malipo. In kunna, ikiwa sisi, nahanu sisi, alghalibina, ndiyo tutakaoshinda, tutapata zawadi. Shekhe anatuambia fil kalami mahadhufun, katika maneno haya kuna jumla iliyoondoshwa. Yadullu alaihi siyaqu, siyaqi ya maneno inatufahamisha. Wa huwa, na jumla yenyewe, annahu ba'atha ila saharati, Firauni alituma ujumbe uende kwa wachawi. Watalaba, akawataka wachawi, an yujmiu lahu, wakusanye kwa ajili yake. Falamma jau Firauna, walipokuja wachawi hao kwa Firauni, qalu, ndipo waliposema, bwana mkubwa, tumekuja tunajiamini, inna lana la ajran adhima, tutapata malipo makubwa. Innahanu ghalabna, ikiwa sisi tutamshinda Musa, wa hazamnahu wa abtalna sihrahu, tukaubatilisha uchawi wake, kuna malipo yoyote? Qal, Firauni bila ya kusita akasema, naam, nyinyi mutapata malipo makubwa sana, mtapata zawadi kubwa sana. Wa innakum, na hakika yenu nyinyi baada ya malipo hayo, la minal muqarrabina, hamtarejeshwa vijijini tena, mutakuwa katika washauri wa kulinda mamlaka, Wakati wote mtakuwa katika meza kuu na baraza kuu. Anawaambia sio malipo tu mnayodhani kwamba mtapata malipo, bali na mtakuwa karibu pamoja na mimi katika kuilinda dola ya Misri. Anawaahidi hivyo, eh? Na hivi ndivyo walivyo watu wa dunia. Haya tunayadurusi tu. Watu wa dunia wale wanaofanya dhulma, hata ikibidi kuua na wafe watu, hata ibidi kudhulumu na wadhulumu watu, hata ikibidi kuiba na waibe watu, ikiwa mtu atafanikiwa, huyu aliyefanya mambo haya kama kaua, kadhulumu, kaiba, anakuja kupata zawadi baada ya huyu aliyemsaidia kuiba au kuua au kunyang'anya kufanikiwa, na yeye anapewa zawadi. Hili mirathu min Firauna. Tumefahamiana, eh? Sio kila anayepewa zawadi anapewa zawadi kwa kufanya jema. Wengine wanapewa zawadi kwa dhulma walizozifanya, kwa kuwasaidia watu wabaya. Firauni anaahidi, naam, bila ya kusita, bila ya wasiwasi, bila ya kuzunguka, nitawalipa malipo makubwa. Sio hilo tu, wa innakum laminal muqarrabin, na nyinyi mtasogezwa, hamtakuwa tena mkitoka mikoani, au hata mkitokea mikoani mutapewa magari ya maana. Umefahamu? Tayib. Qala Firaunu naam lakumul ajru, nyinyi mmethibitikiwa na malipo. Wa azidukum, na nitawaongeza ala dhalika bi an aj'alakum, nitawafanyeni nyinyi minal muqarrabina, katika wale watakaokuwa karibu na mimi. Ai min a'azzi khassatin, ni khasati, ni katika watu watukufu ambao watakuwa wanahusika na mimi. Wa ahli mashurati, na mtakuwa watu wa ushauri wangu. Qala al-Qurtubi, Imamu al-Qurtubi anasema zadahum ala ma talabu, kwa kuwapa ari na mori aliwazidishia Firauni wachawi hao zaidi ya kile walichokitaka kutoka kwake. Wao walitaka malipo tu, tunafanya kazi ya taifa au mzee utatuona? Mzee akasema nitakuoneni, lakini baada ya hapo hamtakuwa tena watu wa kukaa mbali na mimi. Tumefahamiana. Katika Suratul Qasasi Mwenyezi Mungu anasema inna firauna, hakika ya Firauni, ala fil ardi, alifanya jeuri, alifanya kibri, alifanya dhulma katika ardhi ya Misri. Jambo la kwanza, wajaala ahlaha shi'an, kwanza aliwagawa watu wa Misri kwa matabaka. Ili jambo baya sana, kuwa kiongozi alafu yeye akawa anawagawa watu, wawa wamezaliwa wapi, hawa wamekulia wapi, hawa ni wape kipaumbele gani, hawa ni waweke nyuma kwa kiasi gani. Dhulma hiyo ni kufuata mirathi ya Firauni. Mwenyezi Mungu katika aya hii anasema inna firauna, hakika ya Firauni, ala fil ardi, alifanya kibri na dhulma katika ardhi ya Misri. Wajaala ahlaha shi'an, akawafanya watu wa Misri kuwagawa, akawafanya matabaka tofauti tofauti. Na neno shi'an tafsiri yake yastadhifu taifatan, ikawa kundi moja analidhoofisha, kwa maana halifanyi kazi za ofisini, halipewi elimu ya kutosha. Kundi hili siku zote litakuwa linafanya kazi manispaa kule Misri, eh? Umefahamu? Kwa sababu gani amelidhoofisha? Halina ilmu, halina nafasi ya kupenya kuingia katika mamlaka.
Yastadhifu taifatan yudhabihu abnaahum, akiwachinja watoto wao wa kiume, wayastahayi nisaahum, akiwabakisha watoto wa kike. Taifa lolote ni wanaume ndiyo taifa, wanajeshi wanatoka huko, nguvu zote zinatoka huko. Yastadhifu taifatan yudhabihu abnaahum wayastahayi nisaahum innahu kana minal mufsidin. Kwa aliyokuwa akiyafanya Firauni, alikuwa anafanya fisadi. Mungu amekataza kuwagawa watu, kuwagawa watu kwa makabila yao, kuwagawa watu kwa rangi zao, kuwagawa watu kwa maeneo yao. Ikawa wengine wanaingia katika mamlaka kufanya kazi, wengine wakawa hawapati nafasi ya kuingia katika mamlaka kufanya kazi. Anasema Mwenyezi Mungu, innahu kana minal mufsidin, tendo hili ni fisadi, hii ni dhulma.